Na mtazamaji, karibu tuendelee na SemaNaCitizen, na tunaelezwa kwamba maandalizi ya mashindano ya michezo itakayoshirikisha kaunti zote 47 nchini inaendelea katika viwanja mbalimbali vya michezo mjini Kericho.
Wawakilishi kutoka kaunti zote wanatarajiwa kushiriki mashindano ya michezo tofauti kuanzia Jumatatu ijayo. Huyu hapa mwanahabari wetu wa maeneo hayo Martin Kosgei akiwa na maelezo zaidi. Kosgei.
Naam, asante sana Mwanahamisi na Mashirima Kapombe. Hivi sasa tuko katika uwanja wa Kericho Green Stadium ambapo maandalizi tayari imeanza kunoa nanga ya kuwakaribisha wale wafanyikazi kutoka serikali za kaunti 47 ambao watakongamana hapa katika uwanja wa Kericho katika michezo ambayo itakuwa inaanza siku ya Jumatatu. Tunafahamishwa kwamba kwa siku ya Jumapili zaidi ya wageni 3,000 wanatarajiwa katika mji wa Kericho, na hivyo basi michezo itaanza hapa rasmi. Ukitazama shughuli nzima ni kwamba maandalizi ya kuiandaa hii kiwanja ili kuweza kufanikisha zile michezo kama kandanda, kuna zile michezo pia kama ya riadha ambazo zitaweza kufanyika hapa. Ni maandalizi ambayo imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Na hivyo basi serikali za kaunti, wafanyikazi wale wa serikali za kaunti watakutana hapa kutoka zile kaunti kama Mombasa, kaunti ya Turkana, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Machakos na hizi kaunti zote humu nchini, ambapo siku ya Jumatatu watakuwa wanaanza michezo rasmi ambayo inaweza kuwafanikisha wale wafanyikazi ambao wanakuja kushindana. Hivyo basi maandalizi tayari imeanza. Ukitazama wale ni maafisa wakuu wa serikali ya kaunti pamoja na wale wa usalama. Tayari nimemwona kamanda wa Kericho James Mugera tayari ashawasili. Pia hapo wanamgoja gavana Paul Chepkwony ambaye atakuwa anafika hapo wakati wote kutoka sasa ili kuweza kukagua ile mradi wa uwanja ambao umeanza kutengenezwa. Pia maandalizi katika upande mwingine pia kuna zile pahala watu watakaa kuonyesha kwamba kuna ujenzi tayari unaendelea. Hiyo ni uwanja wa Kericho Green Stadium. Kwa sasa pia naona kuna wale pia wanariadha pale ambao wanaendelea kutengeneza ile uwanja wao wa kuweza kukimbia. Naona wale wakuu wa riadha katika kaunti ya Kericho pia wameanza kupima kuhakikisha kwamba uwanja wao umeweza kurekebishwa. Pia wale wafanyikazi ambao wanaendelea kutengeneza uwanja huu kuhakikisha kwamba imekuwa tayari, bado wanaendelea na shughuli nzima, na hiyo shughuli itaanza kukamilika siku ya Jumamosi. Ni taarifa ambayo itakuwa inajiri kwa wiki mzima hapa katika kaunti ya Kericho, kwani michezo hii itachukua takriban wiki mzima. Kwa hivyo itakuwa kibarua kwa wale wawekezaji kutoka Kericho ambao wanamiliki zile vyumba vya kulala ambao wageni hao pia watahitaji vyumba vya kulala katika kaunti ya Kericho, lakini kuna upungufu mno, kwani zaidi ya wageni 5,000 watakuwa Kericho, na hivyo basi pia watahitaji chakula. Hakuna mgeni atakuja na chakula yake kutoka maeneo ya Mombasa au maeneo ya Kisumu, wote watakuja kulishwa hapa kaunti ya Kericho. Hivyo basi kuna kibarua kwa wale wakazi wa Kericho kuanza kuandaa zile vyakula na pahala pa kulala pa wageni ambao wataweza kuwasili katika kaunti ya Kericho. Kwa muda mfupi kutoka sasa ni kwamba gavana wa Kericho pia atakuwa anawasili hapa ili kuweza kukagua ile mradi na kuweza kuhakikishia kwamba wageni ambao watakuwa watafika watapata ile hali ya usalama pamoja na mchezo. Kumbuka kaunti ya Kericho pia ni baridi. Kwa wale wageni ambao wanakuja kaunti ya Kericho, kumbukeni lazima mvae zile nguo nzito kidogo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia na kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi hasa yanajiri kutoka kaunti ya Kericho. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.